What about you? The most valuable or the most expensive thing boy ashakufanyia?
Hakuna.
Ushawahi kuwa kwa relationship?
Nachukuanga contract.
Huh?
Sijai kuwa kwa serious relationship.
Hujawahi kuwa kwa serious relationship. Na ni wewe ndiye hautaki ama hujaipata mtu anaonesha ako na hiyo seriousness?
Sijaipata.
Usijali. Boys, kama wewe uko serious, wewe unaweza take care of this girl over here manze kwa comment section, au sio? Hajakuwa kwa serious relationship. Na unaona ni mali safi. Hebu mulika hadi chini. Mulika. Eh? Unaona? Mali safi. Piga 360 watu waone. Hey! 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 Now, assuming that you are in a relationship, si ndio?
Yeah.
You are in a relationship. Then una date boy, unapenda huyo boy. Then una win 10 million. Kidogo kidogo unasikia boy yako amemeza sindano. Anahitaji surgery.
Mbona ameza? Mbona ameza
Boy wako amemeza sindano, anahitaji kufanyiwa surgery Britain ama US. Wewe na uko na 10 million, hiyo surgery ni 10 million. Kutoa hiyo sindano. Unaweza msaidia?
Azi, ai.
Mbona? Na unampenda?
Ah, ina depend pia kama ai. Definitely nyinyi wanaume huwa hamtoshekangi, mimi siwezi msaidia.
Uwezi akufe tu.
Aende kwa side chicks eh.
Aende kwa side chick. Na kama ni wewe tu ana date.
Eh, jamani, hiyo ni tricky.
Ni kama kimewaramba sana. Sawa. What about you?
Nitamsaidia according to kama alikuanga supportive pia yeye.
Unaweza mpea 10 million akuwe treated. 10.
That is kama nimeshamsoma vizuri. Yeah. Lakini kama hajakuwa supportive, sijaona kama ni mtu mzuri.
Huwezi msupport.
Siwezi msaidia.
So chali yako ako very lucky. What about you?
Mbona ameze time niko na pesa?
Ni accident tu, ni accident tu.
Mbona ameze time niko na
Sasa wewe unaweza msaidia ama hapana kijana? Wewe unaweza msaidia ama hapana?
Itategemea kama pia huwa ananisaidia. Kama huwa anisaidii, kaende kaende.
Akufe tu. Sawa.
Hawezi kufa.
Ushawahi kuwa na crush?
No.
Ushawahi kuwa na crush? Hakuna boy ushaiona ukamcrushia?
No.
Ushawahi kuwa na crush?
Eh.
What happened? Ulimapproach, what happened? Ulinyamaza tu?
Unaweka tu kwa roho na inaisha.
Mbona, why is it difficult for women ku confess that kama unapenda boy una confess, tunaambia boy, wewe umeni nice? Why is it so difficult?
Ni according to the societal norms and expectations.
Okay, now you can just break those rules of the society. Unaambia boy, wewe uko fit, wewe uko handsome. Unani nice.
Sasa ukimapproach hivyo, the issue itakuwa pia yeye atakuwa na ile mentality ya huyu ni mcheap, kitu kama hiyo.
Na what if unampea tu hints? Si ati unamwambia, unampea tu hints tu na kwa close na yeye, yani hadi mwenyewe ajijazie, hadi aku approach.
Sasa kitu kama hiyo inataka ukuwe na knowledge, like ukuwe uko prepared.
So next time ukikuwa na crush unampea tu hizo hints. You never know. What about you? Wewe umesema ati mbona anameza sindano kati niko na pesa. Ushawahi kuwa na crush?
Eh.
What did you do about it? Ulifanya aje? Ulimapproach ama Hiyo uli uncrush?
Niliisha.
Mbona sasa na umecrushia mtu?
Hmm?
Mbona?
Niliona ako na maringo.
Ako na maringo? So pia maboy, kuna maboy wanaringa, si hata mademu.
Like hivyo tu, like nilipata tu imeisha.
Okay. Sawa. Boy ashai kupea nini ukampea mechi? Okay. What is the most expensive thing yenye boy ashai kubuyia mkikuwa kwa relationship? Ama the most valuable thing?
The most valuable thing nishaibaiwa in a relationship. It was a mounted photo on a frame.
Oh.
Yeah.
Wow. A mounted photo.
Yeah.
Ya wewe?
Yangu.
Hey. Wow. That's very wonderful. What about you? The most valuable or the most expensive thing boy ashakufanyia?
Hakuna.
Ushawahi kuwa kwa relationship?
Nachukuanga contract.
Huh?
Sijai kuwa kwa serious relationship.
Hujawahi kuwa kwa serious relationship. Na ni wewe ndiye hautaki ama hujaipata mtu anaonesha ako na hiyo seriousness?
Sijaipata.
Usijali. Boys, kama wewe uko serious, wewe unaweza take care of this girl over here manze kwa comment section, au sio? Hajakuwa kwa serious relationship. Na unaona ni mali safi. Hebu mulika hadi chini. Mulika. Eh? Unaona? Mali safi. Piga 360 watu waone. Hey! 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 The most expensive thing yenye boy ashawahi kubaia.
Sijawahi date.
Hujai date, lakini unakaa kuwa na experience like na hizi story. Hiyo experience like hujai date, hujai pata mtu ako serious ama we hutaki?
Story za sitaki.
Eh.
I'm a children.
Ni eh. Hebu yo kuja. Oya. Kuja kuja. Kuja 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 kuja. Sasa simamia tu hapa hivi. Sasa huyu boy from 1 to 10 unaweza mpea ngapi?
Wanataka kusoma nini? Kuja ni rate, usiogope.
Usiogope, wewe sema tu you are honest.
Eh.
Sawa, wacha tuendelee. Unaweza enda huko, ameogopa, unaweza rudi.
Ameogopa.
Unaweza rudi. Sasa nikuulize, okay, assuming that your future husband is watching this video, unaweza mwambia nini wewe?
Eh?
Your future husband.
Tuanze huko kwenye ulikuwa unaanzia.
Tuanze. Assuming that your future husband anaona hii video, unaweza mwambia nini?
Low expectations.
Akuwe na low expectations.
Yeah, definitely.
Uh-huh.
And then msee anikubali tu venye niko.
Akukubali vile uko na low expectation.
Then
Mbona low expectation na mimi naona uko fiti tu?
Okay, akikuja na high expectations inaweza mdisappoint. Maybe there's something he loves and I don't love.
Okay.
You see, he has to lower the expectation ndivyo tuishi pamoja.
Yeah. Okay.
Yeah.
So what about you? Wewe your future husband for example ana watch hii video unaweza mwambia aje?
Sina maoni, like sina kitu ya kumwambia.
Una maoni? What about you?
Ako wapi? Ako wapi sasa nateseka?
You never know. Ati yako wapi sasa unateseka? Eh? Sawa. Wacha nikuulize tena swali. Boy ashawahi simp kwa DM yako? WhatsApp, Instagram, Facebook.
Ah, wengi sana.
Wengi sana. So
Eh, kama wale. Ah, zi, don't.
Huyo, mulika huyo, mulika huyo.
Hapana, la. Usimumulike, usimumulike.
Ameenda. Ah, wacha wacha, hey, mulika, leta huku. Leta huku. Sasa nikuulize.
Eh.
Huyo simp alikuwa anakuambia nini? Nini ndio ilikuonesha huyu boy ana simp? Eh?
Okay.
Eh.
You see, coming recurring your text in my DM and then I'm not replying. And some questions they are so obvious. Eh?
They are so obvious.
Yeah, alafu pia lugha natumia msee. We don't use sheng kwa DM. Oh, unatumia JC na you. No, we don't do that. Yeah. Should stop that.
Ah, hata kuambia amekulombo to hiyo ni simp.
Ah, nonsense.
Hiyo ni nonsense.
Hiyo ni nonsense.
So unataka mtu a DM na English.
Yeah, kama ni English, English, as in be decent even as you talk, as you text, yeah.
Okay. Lakini nimeona wewe unaongea Kiswahili sanifu hapa, ulikuwa unaongea Kiswahili cha Mombasa. Sasa mbona mtu asitumie Sheng?
Okay, personally, I don't love Sheng.
You don't love Sheng.
I don't love it.
Sawa. Wewe boy ashai simp kwa DM yako?
Mm.
Alifanya nini ndio ukajua boy ana simp?
Like ako persistent, ana insist kitu moja.
Lakini ana insist kitu moja, but si unajua inakuanga hivi like boy ana persist sana kwa DM yako ndio inaonyesha ako serious kwa relationship.
Unajua wanaume at first wanakuanga hivyo. Lakini ukisha muonyesha interest pia yeye anaanza.
So boy akipersist kwa DM hiyo ni kusimp. Sasa boy atakudate aje na hapersist kwa DM yako? Boy anafaa kukudate aje?
Anionyeshe vile ako kichwa ngumu.
Akuoneshe ni hardcore, asijibu text.
Eh. Like asitumie words zingine. Kuna words zingine ukiona unajua tu huyu.
Huyu ana simp.
They are so obvious, yeah, definitely.
Eh.
So boy anafaa kuwa hardcore, akikuja anakuja na force.
Si hiyo force, like anionyeshe si lazima.
Si lazima. Oh, akuoneshe si lazima akuwe na wewe.
Eh, eh.
Okay. Hey, hey, hebu kuja upige 360 hapa. Hey, sasa boy asha simp kwa DM yako.
Eh.
So na nini ilionyesha ana simp? Nini alifanya ndio kuna huyu boy ana simp kwa DM yangu?
Like mtu unamuignore bado anatuma message. Hivyo sasa.
Okay.
Message zingine anatuma unakosa kureply lakini bado hakufi moyo.
Na mbona usijaribu hawa watu wana simp? Mbona hata usichague mmoja out of 10 wenye wana simp? Uchague only two uone hawa wa simp wanaweza nifikisha aje. Mbona usichague?
Ai. Mtu ana simp.
Now, how should a boy or a man approach a girl ndio asionekane kama simp?
Okay. Kitu moja najua ni if a boy really loves you, anafaa kuonyesha na the actions by first seeing you physically.
Seeing you physically.
Yeah, seeing you physically. Na akiku see you physically ama akiku approach anafaa kuwa decent. Mse, Pia lugha anatumia isikuwe ni ile ya uto, okay.
Anafaa kuwa decent.
Mimi sheng by the it's an out. No.
So kama uko hapo hivyo na unataka huyu dem usitumie sheng. Use English ama proper language. Si ndio?
Yeah.
Hiyo English itamturn on. Haya, what about you? Boy anafaa ku approach aje dem?
Anafaa kwanza ajiprepare yeye mwenyewe. Ajiprepare na maneno.
Ehe, mistari. Sasa mistari ndio inatambua.
Punchline.
Okay. Unaweza mistari kama gani? Adanganye kiasi ama aseme tu kweli?
Definitely wanaume hudanganya almost in everything.
So ni vizuri hata adanganye.
Pia wanawake wanapenda kusikia uongo. Unajua we say
Oh, mademu anapenda kusikia uongo.
Tunasemanga wanawake what they hear ndo inawa attract kwa mtu.
Okay.
Wanaume what they see.
What they see.
Sana sana, yeah.
Very nice. Men wanakuwa na attracted na what they see, women wanakuwa attracted na what they hear. What about you, boy anafaa kudate aje dem ndio aingie box?
Sijui.
Hujui. Okay guys, it has been a fruitful. Kuna questions? Sawa.
Nikuulize, like uko na best friend alafu ukute boy wako na best friend kwa bed, unaweza fanya aje?
Yeah, no, tu mikono. I just go. Just leave them.
Unawachanisha tu?
Yeah, definitely. I don't love dramas. So nanawa mikono tu and we part ways. One way.
Pamoja hadi na huyo friend?
Yeah, okay, the friend. Okay, yes. It's upon them maybe to look for me.
Okay, na ukiwa na best friend unakuta na boy wako kwa bed, like hizi kitu unaelezewa ni ile tu umekuta action.
Sasa hapo hadi ushajionea utaki hadi explanation. Naishia tu hivyo.
Na akikupa explanation nakwambia ulikuwa
Sasa hapo sitataka any explanation.
Utaki explanation?
Si nimewaona.
Wewe utaki explanation?
Sasa uta explain nini?
Na akikwambia ulikuwa nakutafuta upatikani na kutu unamua.
Na nimewapata kwa bed.
Kama upatikani unasema uko na classes.
Sitaki hizo explanation.
Explanation utaki.
Nikishawapata si ni hivyo. Na waacha tu.
Unawacha. Unaweza pea boy wako kidney?
Ah, no. No. No.
Huwezi mpea.
Ah, no. Only my family, only.
Na kama ushaolewa?
Ai, sasa kitu kaa hiyo labda. Ai, bado lakini ni vigumu. I have maybe to sit down and think about it.
Unaweza pea boy wako kidney?
Hapana. Kidney ni yangu ama ni yake?
Na wewe?
No, men.
Hmm? Kwani umepigwa heartbreak?
Mimi hapana. Mimi nimesema si date. Sijawahi date mimi.
Ushaipigwa heartbreak? Oh yeah. Ilikuwaje the feeling?
Okay. Definitely the feeling is bad, but I wasn't serious in the relationship, so I let it go. But yeah.
Ushaipiga heartbreak? Oh yeah. Alafu after that ulifanyaje?
Si una heal. Una move on.
Ulikuwa unafanya nini like ili move on, like
Una flirt flirt tu na tu mtu huko nje.
Like una flirt, ukiflirt na wanaume wengine heartbreak imeisha.
Una heal haraka eh.
Ehe, na wewe?
Sijai kuwa heartbroken.
Hujai kuwa heartbroken?
Ushai heartbreak yani.
Wewe ushai heartbreakiana? Wangapi hivi? Wangapi hivi?
Mmoja.
Moja pekee.
Eh.
Na wewe?
They are Ni wengi kidogo. Yeah, but it's not heartbreak. Okay, heartbreak them through their first approach. I turn them down.